Uwepo wako
Uwepo wako
Bwana,
uwepo wako
yeah.
Yesu inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Kwa muda lolote yeye, hakuna jibu lolote katika mateso yako na matatizo yako. Neno la Mungu lasema, barikiwa mtu yule anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi, anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi. Inua, inua. Baba inua, inua. Yesu inua, inua. Ili mimi nizungumze. Ongeza makofi mazuri tu. Inua, inua. Ili mimi nizungumze. Baba inua.
Samsoni wakasema wameshamuweza, wakamtupa gerezani, wakadhani wameshamaliza. Walisahau siri ya Samsoni ni nywele zake. Walisahau nguvu za Samsoni ni nywele zake. Zimeota tena, zimeota tena, nywele zimeota tena, zimeota tena, kamba zimekatika, zimekatika.
You no go finish your mind. You go take a person that go be for my village. Where the Lord go finish. Hallelujah, no go finish. You no go finish.
Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na watu wako. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na watu wako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako.
Kichwa cha ujumbe wa jioni ya leo: uregesho wa ghafla. Ambia jirani yako uregesho wa ghafla. Ambia aliye karibu na wewe uregesho wa ghafla. Ninaelewa vizuri sana na ninafahamu sana ya kwamba kuna mambo yanahitaji procedure fulani katika maisha ndiyo yafanyike. Yaani kunakuwa na mipangilio na hatua za mtu kufika viwango fulani. Kuna mambo yamewekewa vile utaenda, aidha kutoka darasa moja ndio uingie darasa nyingine. Lakini pia ninaelewa upo uwezo wa Mungu wa kusababisha mambo kufanyika kwa haraka. I normally define miracle as an instant godly intervention in a situation. That's what I call miracle. Kuingiliwa na kati kwa haraka na Mungu kwa hali ama kwa maisha ya mwanadamu, hiyo inakuwa muujiza. Bwana asifiwe sana.
Na mchana wa leo Bwana amenijalia neema ya kuongea na wewe habari ya urejesho wa ghafla. Haleluya. Ninajua kuna mambo madaktari huenda wamesema magonjwa haya ili yapone lazima kuna process A, process B, process C. Hayo yote sitayapuuza kwa sababu they are what we call facts. Facts. And also there is what we call the truth. I'm not bringing to you fact this morning. I'm bringing to you the truth of the word of God. Hallelujah. Mara nyingi watu wanaweza wakatembea na facts. Fact ni kwamba daktari anaweza akapima mtu na akamwambia wewe una ukimwi na mwisho ni kufa ama umeze dawa. Those are facts. Haina dawa. Lakini kuna kitu kinaitwa ukweli. Ukweli ni mzito zaidi ya fact. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na kanisa la leo limejawa na watu ambao wamebeba facts. When I talk of facts, I'm talking about the realities of life. Kupitia kwa mitambo ya kupima hali halisi. Lakini pia kuna ukweli. Ukweli ni kwamba hata kama daktari amesema wewe ni mgonjwa na huwezi pona, lakini ukweli unaotokana na Mungu kama ule tulisikia asubuhi ya leo kwa ushuhuda ni kwamba walisema mishipa ilipasuka na hakuna namna, na hata watoto wakaambiwa kwamba huyu ataenda na wakajua ameenda. But those were facts. If you only rely or operate or work with facts only, you will die earlier. Lakini ukitembea na ukweli wa Mungu utaelewa ya kwamba mahali mwanadamu amesema imefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Utaelewa ya kwamba hata kama wamesema hakuna dawa, kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Tembea na ukweli ambalo ni neno la Mungu. Na ukweli ukiingia mahali, mabadiliko ya ghafla yanaweza patikana. Naongea habari ya hekalu moja kule Yerusalemu. Maandiko inasema Yesu akaingia hekaluni. Aliingia ghafla, hawakuwa wanamtarajia. Aliingia ghafla, hawakuwa wanajua anakuja. Na maandiko inasema alipoingia hekaluni akakuta watu walibadilisha mpango wa Mungu katika hekalu lake na wakaanza mipango yao. Haleluya. Yesu anapoingia hekaluni anakagua, akaona mambo yamepangwa na yanaendeshwa kinyume vile mbingu walipanga, vile Mungu alipanga ifanyike, sivyo alikuta inafanyika. Hekalu lilikuwa mahali pa ibada. Bwana asifiwe sana. Mahali wagonjwa waingie wapone, lakini akakuta wamebadilisha. Nini inafanyika ndani ya hekalu? Wameanza kuuza, wamefunga mbuzi ndani, wana kuku, wana kila kitu. Wamebadilisha mpango halisi wa Mungu kwa hekalu lake. Maandiko inasema Yesu alipoingia akaanzisha mabadiliko ya ghafla. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa wanamtarajia. Haleluya. Wakiwa hawako tayari, wanaendelea na shughuli zao. Yesu anaingia hekaluni. Maandiko inasema akapindua meza zao. Ambia mtu apindua meza zao. Mwambie kupindua meza zao. Na maandiko inasema akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, na akarestore order, akaweka mambo vile inafaa kuweko.
Haleluya. Akawaambia imeandikwa. Ambia mtu imeandikwa. Ambia mtu imeandikwa. Ongea na mtu hapa sasa. Ambia mtu imeandikwa. Unajua kuna watu hawajui kama imeandikwa. Hey, kuna watu hawajui maisha yao yameandikwa. Maandiko inasema katika Zaburi, siku zangu umeziandika katika kitabu chako mbinguni. Yaani ina maana kabla ufike hapa duniani kuna mambo uliandikiwa na Mungu, kuna maisha uliandikiwa. Nataka niongee na mtu asubuhi ya leo ambaye anasema mimi pengine Mungu alinisahau ama Mungu hanijui. Nataka ujue unajulikana na kuna kitu kimeandikwa kwa ajili ya maisha yako. Sijui kama uko kwa nyumba. Are you in the house? Are you there somebody? Hallelujah. Akawaambia imeandikwa, nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mabadiliko ya ghafla, hali ya hewa ikabadilika, mpangilio wa nyumba ukabadilika, vile vitu vilikuwa ndani vichafu ambavyo havikuwa vifaa pale vikaondoka, na order ikawa restored katika nyumba ya Mungu. Mtu anauliza, mhubiri, unaniambia nini? Maandiko yanasema mwili wako ni hekalu la Mungu. Ambia mtu mwili wako ni hekalu la Mungu. Haleluya. Akae Roho wa Mungu, si maroho wengine wakae. Haleluya. Elewa hivi mtu wa Mungu, kuna watu ndani yao ikiwa wamefinyiliwa na maroho fulani hawawezi kufaulu katika maisha, hawawezi kutukuza Mungu na maisha yao. Yesu akaelewa mambo kama haya, na ndiyo sababu akaingia hekaluni ghafla. Alipoingia pale ndani akakuta wanaendelea na biashara. Naongea habari ya mabadiliko ya ghafla, na ninatangaza mabadiliko ya ghafla. Anga ya mabadiliko ya ghafla ianze kuumbika sasa katika maisha yako, katika nyumba yako, katika ndoa yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa wokovu wako. Mabadiliko ya ghafla yaanze kuingia. Sema na yaingie, sema na yaingie, sema na yaingie. Halo, wakawa wamekaa wanafanya biashara ndani ya hekalu. Nimekuambia mwili wako ni hekalu la Mungu. Haleluya. Na leo katika hilo hekalu ambalo si wewe, ambalo si nyumba, ni wewe, Mungu anaenda kuleta mabadiliko. Mungu anaenda kuleta mabadiliko. Maandiko yanasema na Yesu akaingia hekaluni, akakuta wamekaa wanafanya biashara. Naongea na mtu ambaye kuna maroho aina fulani yamekalia maisha yako, wanaendeleza biashara, biashara ya vita, wanaendeleza biashara ya magonjwa katika maisha yako. Maandiko yanasema hivyo ndivyo walikuwa wanafanya, lakini hawakutarajia, kama vile hawatarajii ya kwamba kuna mtu ataponywa, kama vile hawatarajii ya kwamba kuna mtu Mungu atainua. Wakawa wanaendelea na kutumia hekalu vibaya. Nataka niongee na watu ambao wanasema maisha yangu yametumika vibaya, afya yangu imetumika vibaya, mwili wangu umetumika vibaya, mali zangu zimetumika vibaya. Kuna wafanyabiashara waliingia na wanauza na kununua ndani yako, wamekaa na magonjwa, wamekaa na laana. Habari njema ni kwamba Yesu akaingia hekaluni. Nasema Yesu akaingia ndani ya hekalu. Aliingia ghafla, hawakuwa wanamtarajia, hawakuwa wanamtazama. Alipoingia ghafla, akawaamurisha waliokuwa wakiuza na kununua. Kuna biashara nyingi zinaweza kufanywa Kwa maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Ibilisi adui shetani amegeuza maisha ya watu. Nyumba zao zilikuwa na amani, imegeuzwa uwanja wa vita. Haleluya. Mwili wa mtu ulikuwa na afya, umegeuzwa nyumba ya madawa. Na kuombea Mungu neema leo ya kwamba mabadiliko ya ghafla yaanze kwa hiyo nyumba. Chochote kilichoibiwa kiregeshwe mahali pake, chochote kilichochukuliwa kiregeshwe mahali pake. Na wafanya biashara wote ambao wamekalia maisha yako, Bwana akapindue meza zao. Sema meza zipinduliwe. Walikuwa wamesimamisha meza zao hekaluni. Bwana asifiwe sana. Kuna meza zingine ukisimamishiwa na wafanya biashara utalia kila wakati. Bwana asifiwe sana. Ugonjwa huu ukiondoka, ule mwingine unafanya nini? Unakuja. Bwana apewe sifa. Kuna meza zikisimamishwa kwako utaumia kwa muda mrefu, utateseka kwa muda mwingi. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alipoingia ndani ya hekalu akapindua hizo meza. Bwana asifiwe sana. Akawafukuza waliokuwa wanaendeleza hiyo biashara. Unajua kuna watu wanaendeleza biashara ya kukufinyilia na magonjwa. Hawana raha ukiendelea vizuri, hawana amani mambo yakikuendea sawa. Haleluya. Yesu alipoingia akapindua meza zao, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua. Bwana asifiwe sana. Hujambo? Yesu anakupenda. Kuna meza ulisimamishiwa, lakini Mungu anazipindua. Bwana anaipindua leo. Sema ipinduliwe. Huyo binti anasumbuliwa, ni vitu tu vinamwandama. Wakawa wanaendelea na mambo yao, wanafanya biashara. Yesu akaingia ghafla. Naomba Mungu mchana wa leo ya kwamba Bwana aingie ghafla kwa hiyo hali yako. Sijui kama umepata kile nimesema. Yaani Bwana aingie ghafla, wakiwa hawajielewi, wakiwa wanajua mtu wetu pale tumemfunga, hapo ndipo ataendelea kukaa. Bwana aingie ghafla kwa hiyo hali, apangue mipango yao, aondoe visirani vyote, akuondolee mikosi. Natangaza kwa anga yako, masaa ya kuondoka kutoka kwa vifungo yamefika kwa jina la Yesu. Ambia mtu naanza safari, ambia mtu naanza safari ya kuondoka. Halo, akaingia ghafla. Ghafla maana yake ni nini? Ni wakiwa hawako tayari. Nataka nikuambie jambo moja, kile Mungu anaenda kufanya leo, waliokuendea kinyume hawataelewa kikifanyika. Wataona tu mkono wa Bwana umeyainua maisha yako. Wataangalia wakute ile mishale yao ya magonjwa walikurushia haiko ndani yako, imerudi kwao na inakula kwao. Sema na ikule kwao. Halo. Yesu alipoingia akaliangalia hekalu, akaona kuna mambo yamefanyika ndivyo isivyo. Naomba Bwana mchana wa leo ayachunguze maisha yako, angalie maisha yako vile aliangalia hekalu, angalie maisha yako. Akiona ugonjwa ndani yako ang'oe kwa jina la Yesu. Akiona laana inakuandama aitoe kwa jina la Yesu. Akiona roho ya madeni imekukalia aiondoe. Sema iondolewe. Hey! Toka! Toka haraka. Come out devil. Come out. Lose his body. Toka haraka. Eh? Utoki? Kwa nani unasema utoki? Iwe chukua mizigo. Chukua mizigo, chukua mizigo yako uondoke. Order.
Hapa. Father, in the name of Jesus, I set this lady free. I set this lady free. I set her free. Enda kuzimu na usirudi. Enda. Go. Mwachilie. Achilie haraka kichwa chake. Hiyo uchungu na maumivu yote ondoa. Out. Go. I liberate her and her child. In Jesus' name, you are free. Toka roho ya nyoka. Wewe roho ya nyoka, tunagonga kichwa yako. Holy Spirit, fire. Roho ya nyoka, sumbuka ukienda, sumbuka ukiondoka, ondoka upesi, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. 1, 2, 3, 4, toka haraka, toka roho ya nyoka, toka haraka, toka mbio na uende kuzimu. Beba sumu yako, toa katika tumbo lake, toa haraka kila kitu ulichoweka kwa hiyo tumbo, toa.
Niko hapa kushuhudia kuhusu ile history ya my mom. Mamangu kuna time alikuwa ni mgonjwa, tukampeleka hospitalini kule Jocham. Jocham hali ikakuwa ngumu, mfuko ikakataa. Tukaamua kumpeleka Makadara ambako huko ndo tulipata usaidizi. My mama akahudumiwa huko, akatibiwa, though shida ilikuwa ni mshipa imepasuka kwa kichwa. That's what madaktari walituambia
Mishipa ilipasuka kwa kichwa.
kwa kichwa.
Endelea.
Kulingana na hali yenye tulikuwa tuko nayo, na ilikuwa kama miaka miwili hivi tulikuwa tumempoteza baba. I thank God Mama Kamu ndo alikuja akatupeleka, akatuleta hapa. Tukiwa hospitalini first tulimwona alikuwa amekuja kuona mtoto wa jirani wake, alikuwa ni mgonjwa. Hiyo day ndo tukamwelezea, tukamwambia mama ajisikii vizuri, akakuja akamwona. But ile time tulikuwa tunarudi nyumbani ndo akatuambia mnafaa kwenda kwa maombi. Hatukuwa na hiyo imani. Tulivyokuja sasa nyumbani tukashikana na Mama Kamu, tukaomba pale nyumbani, then tukarudi hospitalini. The following day tukaambiwa kwa mama anafaa kufanyiwa CT scan. Akafanyiwa, results zikatoka, hazikuwa nzuri, zikatukufisha moral. Kuna ile
Bado mishipa imepasuka.
yeah, na pia kulikuwa na clots kwa vein. So kuna ile mkona ameshaisha. Hiyo ndio ilikuwa kwa roho yetu by the way kabisa, juu hatukuwa na hopes kabisa kabisa.
Mnajua amekufa tayari.
But I thank God after tumemtoa hospitalini kurudi nyumbani, Mama Kamu hakutuacha nyuma. Thanks sana Mama Kamu.
Now mkamleta mama hapa atembei.
Mama alikuwa atembei, na kitu cha kushangaza kabisa alikuwa hatujui, hata ile hatembei hatujui, na ilikuwa ni kama akili pia imechanganyikiwa kidogo, hafahamu mtu yani hata maongezi yake pia ilikuwa challenge kwetu, ile tumwambie tuko nyumbani nini, alikuwa haelewi kitu yoyote.
By the way.
Tulivyokuja kanisani, pastor akatuombea na maombi hayakuwa mabaya, alikuwa mazuri, kwa sababu tunaona mpaka mama saa hii anaongea, anatembea, anafanya kazi zake za nyumbani kama kawaida.
Amen.
That's grace.
Situmpigie Mungu makofi mengi mazuri. Haya. Sasa huyu ndiyo Mary Awinja. Hebu mpatie mic tusikie kama huwa anaongea.
Nami namshukuru Mungu wenyewe nilipitia, nikapitia, nikapitia, lakini hata vile nimeshika hii sijui ni mic. Nashukuru tu Mungu na hata siamini hata leo niko mzima kwa yale niliyopitia. Kwa hivyo anaweza.
Tumpatie Bwana makofi mazuri. Amen.
Anaweza sana, msipotoshwe na huko nje. Kumbukeni kuna Mungu na hakuna kinachoweza kumshinda.
Mungu akubariki sana. Kuna watu wanaumia na watu wanafikiria magonjwa mengine ni kawaida. Huyu mama aliletwa na binti zake watatu. Sasa walipokuja, huyu alikuwa aongei. Unajua wale watu, si kwamba natukana, lakini kuna Lugha inatumikanga watu dhedhe, watu wenye sikuwa najua huyu mama huwa anaweza ongea. Nilifikiria ni hali yake ya kutoka huko nyuma. So alipoletwa na wale binti, Bwana kuna neema amenipatia. Kuna wakati naweza kukamata hii shinda iko ndani ya huyu kupitia kwa huyu. Nikaachana na huyu mama, nikaanza kuombea yule binti yake. Nilipowekelea binti yake mkono, nikashika roho moja mateka ndani yake. Nikawaambia, mtaniambia kile mlifanyia huyu mama. Ile pepo wakaniambia walimpeleka kwa mganga na wameua baba yake, wameua mume wake, ameanguka kwa choo na wametega huyu naye pia wamuue kwa choo. Kawauliza ni nini mlimfanyia? Sema tulichukua sanamu, wakachukua mdoli kama vile vitoto vya plastiki watoto wanachezea, wakakiita jina la huyu mama Mary Awinja, wakakipeleka kwa mganga, kikafungwa vitambara, alafu wakapewa misumari na nyundo kutoka kwa mganga. Sasa kule kwao, wakiwa kule kwao, au waliwafanyia hivyo, anachukua msumari na nyundo, anagonga kwa nini? Kwa kichwa ya yule mdoli. Wakigonga misumari kule, huyu anazimia, kichwa inapasuka. Madaktari wakipima hospitali wanasema hiyo mishipa ya kichwa imefanya nini? Imepasuka. Na ni kitu inahitaji operation na ni hatari pia upasuaji huo. So nikakemea zile roho, nikawaambia kwa jina la Yesu, hiyo misumari yenyu na nyundo zenyu mutang'oa ndani yake. Wakang'oa hiyo misumari kupitia kwa yule binti yake. Nikamwambia mama, uko salama, nenda nyumbani. Siku ya pili yule mama alikuja Tuesday jioni. Siku ya pili Wednesday nikaona anatembea peke yake. Situmpatie Bwana Yesu makofi. Amini Mungu amebariki maisha yako na amekuhudumia masaa haya na majira haya. Hivyo basi wewe ambaye umelipokea hili neno na unatamani kufanyika kile ambacho Mungu angependa ufanyike, siri ya kufanyika kile ambacho Mungu alipanga uwe. Nasema hivi kwa sababu naelewa kuna watu Mungu alipangia maisha mazuri, lakini maisha yao wakabadilishiwa, wakapewa maisha ambayo si yao. Siri ya kufanyika kile Mungu alitaka ufanyike na kupata huo uwezo ni kumwamini Yesu na kumpokea. Injili ya Yohana 1 mstari wa 12, wote waliomwamini na kumpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ungependa kufanyika mwana, kubali kumpokea Kristo Yesu. Unauliza, nitampokea Yesu namna gani? Ni rahisi tu. Naomba urudie hayo maneno nyuma yangu. Ukiweza kuinua mkono wako, unaweza ukauinua na ukafunga macho yako. Rudia maneno hayo nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, ponya roho yangu na mwili wangu. Kwa jina la Yesu naomba na kusadiki. Wacha nikuombee, pengine ni mgonjwa. Neema ya Mungu itashuka mahali ulipo. There is no distance in the realm of the spirit. Amini Mungu tu. Mfalme, ninamuinua mtazamaji wangu mbele zako. Ninaomba neema ya kufanyika kile ulitaka afanyike ikamshukie. Kuanzia dakika hii, roho ya kuiba hatima ya watu, roho ya kubetesha maisha ya watu, kuwaondoa kwa mpango wa Mungu. Wewe uliyemtoa huyu mpendwa kwa afya yake ukampeleka kwa magonjwa, na kukemea kwa jina la Yesu na kuapisha kwa jina la Yesu, wachilia afya yake, wachilia maisha yake, wachilia amani yake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima wa Mungu, natangaza baraka za Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yake. Bwana, ukamponye, ukamkomboe Na ukamweke huru. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Basi kuwasiliana nasi, kuna namba ya simu inapita kwa runinga yako, unaweza ukapiga namba hiyo ukiwa na mahitaji na ukasema tukaomba na wewe, na pia ukiuliza direction pengine ya church ama kanisa. Kama uko Likoni, tuko opposite Mtongwe Youth Polytechnic, barabara ya kona ya zamani, barabara ya zamani iliyokuwa inaenda Mtongwe. We are situated there. Hapo ndipo tunamwabudu Mungu. May the Lord bless you. May the Lord exhort you. Pia ukitaka kusupport hiyo kipindi, Mungu akubariki. Kuna mtu aliona programu ya jana na akaniambia ataisupport. God bless you. Bye bye. Next time, next day, same time. God bless you. Amen.